A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa zetu za Riyadhus Salihin. Kama mtakumbuka darsa iliyopita tulikuwa na darsa maalum, hatukuendelea na hadithi ambazo zipo katika babu Tauba, na darsa ilikuwa inazungumzia sababu za Waislamu kukhtalifiana, na bila shaka tulizungumza mengi, hatukutoa fursa ya maswali lakini vile vile leo tutasoma hadithi moja ndefu iliyomo katika babu Tauba. Hatutoweza kuimaliza yote kwa sababu ni ndefu sana, na sharhi yake vile vile inahitaji tusimame na tuelezee zile maana zinazopatikana ndani ya hadithi hiyo. Tutatoa fursa inshallah mwishoni, Mwenyezi Mungu akitujalia, labda baada tu ya adhana, kama kuna mtu ana maswali ambayo yanahusiana na darsa ile ya sababu za Waislamu kukhtalifiana, lakini vile vile akawa na maswali kuhusiana na babu Tauba na hadithi ambayo tutaisoma leo kwa kiwango fulani inshallah. Hadithi ambayo tunaisoma leo katika babu Tauba ni miongoni mwa hadithi muhimu sana ambazo al-Imamu Nawawi ameiweka katika mlango huu wa Tauba. Na hadithi hii imebeba maana pana sana ya Tauba, kwa sababu kisa chote ambacho kimo ndani ya hadithi hii kinazungumzia makosa na jinsi gani mtu anapokuwa anafanya makosa anatakiwa arudi katika yale makosa ambayo ameyafanya, kwa maana ya kutekeleza yale masharti matatu ambayo tuliyazungumza katika vipindi vilivyopita ya taubatan nasuha au tauba ya kweli. Na kisa ambacho tutakizungumzia leo ni kisa ambacho Qur'ani imeteremka, kuna aya zimeteremshwa kwa ajili ya kisa hichi kuonyesha umuhimu wa tukio hili ambalo lilitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Qur'an ambayo inabainisha yale ambayo yamejitokeza na ipi hukumu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba, taban wale wanaofuatilia kitabu hiyo haipo kwenye kitabu, ni katika kuonyesha tu nafasi ya kisa hichi cha masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na umuhimu wake mpaka kikatajwa ndani ya Qur'an ambayo tutaisoma mpaka siku ya Kiyama. Katika surati Tauba aya 118 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na juu ya wale watu watatu ambao walibakia hawakuhudhuria katika vita, hawakwenda vitani. Hata idha dhaqat alaihimul ardu bima rahubat, mpaka pale ambapo ardhi ikawa imewabana, pamoja na kuwa ardhi ni pana, lakini walihisi kwamba wamebanwa na ardhi, yani hawana sehemu ya kwenda kutokana na nini? Kutohudhuria kwao katika vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadhaqat alaihim anfusuhum, lakini sio tu ardhi ilikuwa inawabana, nafsi zao ziliwabana, yani walipata mashinikizo ya mawazo, fikra, stress, wakawa hawana raha, watu wakawatenga. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya makosa walioyafanya, nayo ni makosa ya kutoshiriki katika vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakwenda katika vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kushirikiana na Mtume. Wadhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi, na wakaelewa kabisa kwa hakika kwamba hakuna sehemu ya kukimbilia na kuomba tauba na kuomba msamaha isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu tu. Thumma taba alaihim, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatubia, liyatubu, na ili waweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali tauba, mwingi wa rehema. Sasa aya hii iliyopo katika surati Tauba Inatia nguvu na inathibitisha kuonyesha yale yaliyotokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ni mambo muhimu, ni darsa muhimu ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislam tunatakiwa tuizingatie. Darsa hii ya 21, wa an Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Ka'b ibn Malik. Wa kana qa'idan Ka'b radiyallahu anhu min banihi hina umia. Huyu Ka'b alipofikia umri wa mtu wa utu uzima, alipofuka macho. Kwa hiyo akawa mmoja katika watu ambaye wanamuongoza njia ni mtoto wake ambaye anaitwa Abdullah ibn Ka'b. Yeye ndo anamchukua babake, anakwenda naye msikitini, anakwenda naye kutembea, anakwenda naye, yani anamhudumia babake kwa maana ya kumuongoza njia. Qal, anasema sasa huyu kijana ambaye alikuwa anamuongoza baba yake, baba yake anaitwa Ka'b, yeye anaitwa Abdullah. Sasa Abdullah anasema sami'tu Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu yuhaddith bihadithi, nilimsikia siku moja baba yangu Ka'b ibn Malik akihadithia historia yake. Historia gani hiyo? Hina takhallafa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwat Tabuk, pale ambapo alibakia, hakushiriki, hakufuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wanakwenda kushiriki katika vita vilivyojulikana kwa jina la Tabuk. Tabuk ni sehemu ambayo iko mbali sana kutoka katika mji wa Madina. Safari ya kutoka Madina kwenda mpaka Tabuk takriban ni siku 15. Tembea kwa farasi na ni siku 15. Kwa sasa hivi Tabuk iko maeneo ya Jordan, ni mipakani mwa Saudi Arabia, lakini kwa safari za wakati ule ni siku 15 kwenda tu. Kwa hiyo Abdullahi anasema nimemsikia baba yangu akihadithia kisa cha yeye kutoshiriki katika vile vita vya Tabuk ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki. Qala Ka'b, baba yangu akasema, au Ka'b akasema katika hadithi yake, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghasaha qat, sijawahi kutokwenda au kubakia nyuma au kutoshiriki katika vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam hata siku moja, illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa katika vita hivi ninavyovizungumzia, vita vya Tabuk vilivyopiganwa katika eneo la Tabuk. Anni qad takhallaftu fi ghazwat Badr, ni kweli kwamba nilisikushiriki katika vita vya Badr. Walam yuatab ahadun takhallafa anhu, na wala hakuna mtu ambaye aligombezwa au labda alisemwa vibaya kwa sababu ya kutoshiriki katika vita vya Badr. Kwa sababu vita vya Badr kwanza havikuwa ni vita vinavyofanana na vita vingine. Waislamu walitoka kwa ajili ya kwenda kutaka kuteka msafara wa Makureshi, sababu tunajua Waislamu walihama kutoka Maka wakaenda Madina, na wakati wanahama waliacha mali zao zote zilitaifishwa yani na mushirikina wa Maka. Waliokuwa matajiri, wenye majumba, wenye mifugo, wenye kila kitu waliacha. Hakuna mtu ameondoka isipokuwa labda na chakula tu. Kwa hiyo sasa walipofika katika mji wa Madina na tayari imeshakuwa ni dola, wakapata taarifa kwamba kuna msafara wa biashara wa Makureshi unapita karibu na mji wa Madina. Kwa hiyo Waislamu wakasema tuende tukauvamie, at least turudishe zile mali zetu ambazo walitunyang'anya. Ilikuwa lengo ni kwenda kufanya hilo jambo, lakini Allah akageuza, badala ya kwenda kuvamia msafara na kuchukua mali zao, ikawa ni vita vikubwa baina ya Waislamu na washirikina. Kwa hiyo haikupangwa kama vita, lakini baadaye ikageuka ikawa vita. Kwa hiyo Ka'b anasema mimi sikushiriki katika vita vya Badr. Inma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna yuriduna aira Quraish hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum. Sasa anazungumzia vita vya Badr kwamba haikuwa isipokuwa Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoka wakitaka kuteka msafara wa Makureishi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawajumlishia vitu viwili, kuteka msafara wa Makureishi, lakini vile vile kuwa na vita baina ya Waislamu na washirikina. Wa baina aduwihim ala ghairi miad, kwamba ikawa sasa ni sehemu ya kupambana na maadui zao bila ya kuwa wamepanga kufanya hivyo. Walipanga kwenda kuchukua msafara, lakini ghafla sasa imekuwa ni vita kati ya Waislamu na washirikina bila kuwa wamepanga kupambana katika vita. Anaendelea Ka'b kusema walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailatil aqaba, Mimi vile vile nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku unaojulikana kama usiku wa Al-Aqaba, pale ambapo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walipowekeana makubaliano na ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina tawathaqna ala alislam, pale tulipowekeana mikataba na ahadi juu ya Uislamu, nilikuwepo katika mkataba ule. Anaendelea Kaab kumhadithia mtoto wake, na ndio anatuhadithia sisi. Wama uhibbu anna li biha mashhada Badrin, na kusema kweli mimi ukiniambia kuhusu vita vya Badr na kuhusu kikao hichi na Mtume sallallahu alaihi wasallam cha makubaliano na mkataba hichi, naona kwamba kina umuhimu sana hichi kikao cha sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata Badr. Wa in kanat Badrun adhkara fi nnasi minha, pamoja na kuwa vita vya Badri watu ndio wanavikumbuka zaidi, wanaviona ni vikubwa zaidi, lakini mimi naona tulipoweka makubaliano na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio lilikuwa jambo kubwa zaidi. Wa kana min khabari hina takhallaftu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, na maelezo yangu ya kutoshiriki mimi katika vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii vita ya Tabuk, anni lam akun qat aqwa wala aisara minni, sijawahi kuwa na nguvu na hali nyepesi kama nilivyokuwa nayo wakati vita hizi zinatangazwa. Huyu anasema Kaab kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuhamasisha kuhusiana na sisi kushiriki katika vita vya Tabuk ambavyo viliitwa Ghazwatil Usra, vita vizito kwa sababu vilitokea katika wakati ambao ulikuwa kuna joto kali sana, lakini vile vile vilikuwa vinapiganwa mbali, yani safari ya siku 15 ni sehemu ya mbali sana. Lakini vile vile wakati Waislamu wanatakiwa waende katika vile vita, ndio walikuwa msimu wa kuvuna mazao yao na matunda yao, baada ya kuwa wamekaa kwa njaa muda mrefu, sasa wanataka kuvuna. Sasa kabla mavuno hayajafika tunaambiwa tutoke. Kwa hiyo ilikuwa ni vita vizito katika kisaikolojia kwa Waislamu. Sasa Kaab anasema wakati vita hivi vinatangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam akun qat aqwa, sikuwa na nguvu kama nilikuwa naye katika wakati huu, yani kwa maana ya afya, sina maradhi, sina kitu chochote. Wala aisara minni, wala sikuwa na wepesi zaidi na wepesi, yani kwa maana na uwezo wa kifedha na kila kitu, sina sababu yoyote ya kutohudhuria katika vile vita. Hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa, pale ambapo niliacha kushiriki katika vita vile. Wallahi ma jama'tu qablaha rahilataini qat, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sijawahi kukusanya vipando viwili katika vita zilizotangulia huko mbele isipokuwa katika vita hii, kwa maana nilishajiandaa, uwezo wangu ni mzuri, nimekwenda mnadani, nimenunua farasi na ngamia wawili watakaonisaidia katika safari yangu, nimetayarisha kila kitu ili niweze kushiriki katika vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwa, mpaka nikakusanya hivi vipando vyangu viwili katika vita vile. Walam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu ghazwatan illa warra bighairiha. Na kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaandaa masuala ya vita na akituandaa na akitutangazia sisi maswahaba kwamba tujiandae kwa ajili ya kwenda vitani, alikuwa anatuambia tunakwenda upande mwingine, lakini ukweli kwa tunakwenda upande mwingine. Hizi ni tactics za kivita, sio masuala ya uongo. Yani mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wanataka kwenda katika vita eneo la Mtera labda. Sasa anaambia jiandaeni, tutakwenda katika vita, safari tunaelekea Idodi. Sawa eh? Kwa Idodi, Idodi, wanaanza wanajieleza watu kwa tunakwenda huku safari. Lengo na makusudio kwamba kama kuna watu mule ndani wanafiki au nani, wasiwaambie washirikina au wakafikisha taarifa kule kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi wanakuja eneo lile. Lakini ikifika wakati wa kuondoka wanashangaa tunaelekea Mtera. Sawa, vipi tena ya Rasulullah? Basi Mtera. Sawa, ni tactics za kivita. Kwa hiyo Kaab anasema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kawaida akitaka kwenda sehemu, sawa, warra bighairiha, yani anaonyesha kwamba tunakwenda sehemu nyingine. Hata kanat tilka alghazwa, lakini katika vita vya Tabuk alizungumza wazi ili kuwapa Waislamu kwamba wajue kwamba Mtume alitudanganya bwana, tulikuwa tunafikiri tunaenda Ilula, kumbe tunakwenda mpaka Songea, mbali kabisa. Akamwambia kabisa tunakwenda Tabuk, yani watu wajipange kabisa, wajue safari ni ndefu, safari ina shida, ina dhiki, watachukua muda mrefu. Kwa hiyo alielezea kabisa tunakwenda Tabuk.
Faghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harrin shadid, alipambana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hii katika joto kali sana. Wastaqbala safaran ba'idan wa mafazan, na akachukua hii safari ya kwenda mbali kabisa na ambayo ilikuwa ina mambo mengi yani. Wastaqbala adadan kathiran, lakini vile vile alipokea idadi kubwa ya Waislamu ambao walionyesha ari ya kushiriki katika vita hii. Fajalla lilmuslimina amrahum liyataahabu uhbatan ghazwihim, ikawadhihirikia Waislamu kwamba sasa hivi ni wakati wa kujitayarisha kwa ajili ya kwenda katika vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia. Fa akhbarahum biwajhihim alladhi yurid, na akawaeleza sehemu ambayo anaelekea. Walmuslimuna ma'a rasulillahi kathirun, na Waislamu ambao walifuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi vya Tabuk walikuwa ni wengi. Wala yajma'uhum kitabun hafidh, lakini pamoja na kuwa wako wengi hakuna daftari la mahudhurio linaloonyesha ni Waislamu wangapi wameshiriki katika msafara ule. Sawa eh? Yuridu bidhalika ad-diwan, anakusudia Kaab katika maelezo yake haya kwamba hakuna rejista katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda, alikuwa na rejista ya kuandika wanajeshi ambao anakwenda nao kwa sababu nyingi. Ya kwanza kujua idadi yao, pili kuwatayarishia vipando, chakula, lakini vile vile tatu kuhakikisha wanapokuwa wanarudi ni wangapi wamepata shahada, yani wamekufa katika vita kwa ajili ya familia zao. Ni mambo ya kiidara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, lakini katika vita hivi kwa sababu walikuwa Waislamu wengi waliitikia, ikawa haiwezekani kuandika yale majina. Kwa hiyo ikawa hakuna mtu ambaye ana daftari au mahudhurio. Qala Ka'b, Ka'b anaendelea kusema faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna dhalika sayukhfa bihi, na ni wachache ambao walidhania kwamba wasiposhiriki katika vile vita lile jambo litafichikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna daftari. Kwa hiyo nisipokwenda, mbona majina yakiitwa, hakuna daftari, hata majina hayatoitwa, sintojulikana na watu wako wengi, hata nikibakia nyumbani mimi sintojulikana. Wachache walifikiri hivyo. Ma lam yanzil fihi wahyun min Allah, isipokuwa walielewa kwamba ni lazima Mwenyezi Mungu atateremsha wahi, kama utahuto kwenda Mwenyezi Mungu atamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio zilikuwa itikadi za masahaba, ndugu zangu, kwamba yani Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu anajua, hata kama hakuna daftari, hakuna mahudhurio, wewe usipokwenda inawezekana Mtume asijue sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah amefahamu, na Allah akifahamu atamfahamisha kwa njia moja au nyingine kwamba fulani na fulani na fulani hawakuhudhuria katika vile vita. Kwa hiyo Kaab anazungumzia kuonyesha ile itikadi ya masahaba ya jinsi gani walivyokuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tilka alghazwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipambana katika vita vile, hina tabati thimaru wadhilalu, pale ambapo sasa matunda ndio yani matunda ndio yanatakiwa kuvunwa, yani kama ni machungwa, kama ni tende, sio kama ni nini, yani mtu ana hamu ya kwenda shambani kwake akavune, sawa, matunda. Wadhilal, na vivuli vya miti, yani ni msimu kama tulionao sasa hivi, yani green, sawa. Mtu anapenda kwenda kwenye shamba lake akae katika shamba lake chini ya kivuli, matunda anayaona pale, anangojea tu kuyavuna. Ni watu wanatakiwa wakae karibu na nyumbani, wasicheze mbali. Ndio wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na masahaba kwenda vitani. Fa ana ilaiha as'ar, na mimi katika hali hii niliyoizungumzia ya matunda na vivuli nilikuwa navutika nayo sana kwamba yareti vita hii ingepigana wakati mwingine bwana, sasa hivi tunataka tukavune vyakula vyetu tulivyopatia tabu kuvilima, tunapumzika chini ya miti, tuna matumaini na mashamba yetu, halafu tunaambiwa tena tuondoke. Yani anazungumza ndani ya nafsi yake kwamba yareti ingekuwa hii vita labda ingepangwa wakati mwingine. Sasa ni maneno ya nani? Ya Ka'b ibn Malik. Fatajahaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walmuslimuna ma'ahu, akajiandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Waislamu. Watafiqtu aghdu likai atajahaz ma'ahu, na mimi nikawa natoka ili na mimi nijiandae pamoja na Waislamu wenzangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam tushiriki katika hiyo vita. Fa arji walam aqdi shay'an, lakini natoka nikienda mjini, nikirudi nyumbani sijaandaa chochote, yani nafsi yangu haijafanya kitu chochote. Sasa hii ndugu zangu, story hii Inatufundisha vitu vingi sana vinavyohusiana na masuala ya ibada. Nafsi saa nyingine inakwambia kesho, ngoja. Yani ukiwa ile hamu unataka kushiriki katika vita, lakini hapo hapo unaona mashambani, unaona vivuli vya miti, unaona sijui na nini. Kwa hiyo nafsi ndani inakuwa na aina fulani ya kuvuta. Inakwambia usifanye, usifanye. Kwa hiyo anatoka nje kujiandaa kununua vitu na nini, lakini akirudi jioni akijiangalia hajanunua kitu chochote. Hajajiandaa kitu chochote. Kwa sababu gani? Nafsi inamzungusha. Wa aqul, lakini nikawa naiambia nafsi yangu, wa aqul fi nafsi, naiambia nafsi yangu, ana qadirun ala dhalika idha aradت. Mimi naweza bana. Naweza kujiandaa bana. Kwa nini nashindwa kujiandaa? Kwa nini natoka alafu narudi sijajiandaa kitu chochote? Mimi naweza nikajiandaa. Sasa hii ni ugomvi baina yake yeye na nafsi. Na hii inatokea sana sisi ndugu zangu Waislamu. Kuna mambo ya kheri mengi kwetu inakuwa mazito sana. Unazungumza na nafsi yako, jambo unaliweza, lakini nafsi inakwambia uliwezi, hili jambo zito. Sawa eh? Masuala ya dawa, masuala ya kutoa, masuala ya ibada, masuala ya kusimama usiku kuswali. Sasa naweza, lakini husimami kuswali. Naweza kutekeleza hiyo ibada unatakiwa kuifanya. Kwa sababu gani? Nafsi inakuletea vishawishi vingi, hatimaye unashindwa kufanya lile ambalo ulikuwa unataka kulifanya. Falam yazal yatamada bi hatta istamarra bin-nasi aljiddu. Nafsi iliendelea kuwa inanipiga kalenda tu, inanizuia nisijiandae, mpaka watu wengine wakawa sasa wameshafikia katika sehemu kwamba wako serious, wameshamaliza maandalizi yao. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiyan wal muslimuna ma'ahu. Sasa ikafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka. Washajiandaa, wamenunua vitu vyao, wamenunua vyakula, wameacha hela za nyumbani, wameaga watu, wamefanya kila kitu. Kila mtu kamaliza shughuli yake, wanaondoka. Kaaba hajafanya kitu chochote, kila siku anatoka, nafsi yake akifika mjini hanunui chochote. Akirudi nyumbani anasema naweza. Anatoka tena kesho, akirudi jioni hajafanya kitu chochote. Naweza, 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 hawezi chochote. Hajatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka na Waislamu, yeye hajajiandaa kitu chochote. Walam aqdi min jihazi shay'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka hali ya kuwa mimi sijakamilisha maandalizi yangu kitu chochote. Thumma ghadawtu faraja'tu walam aqdi shay'an. Kisha tena nikatoka lakini nikarudi sijafanya kitu chochote. Subhanallah. Shetani yake alikuwa na nguvu sana wa kumrudisha nyuma, lakini ni kwa ajili ya kutaka kumpima. Falam yazal yatamada bi hatta asra'u wa tafaratu alghazw. Nikaendelea kuwa napiga tarehe na yani nachelewesha haya mambo, hata asra'u, mpaka msafara ukaondoka, watafarata alghazw, wakaenda kabisa katika maeneo ya vitani. Fahamamtu an artahila faudrikahum, nikaweka hima, hata kama wameondoka hawajafika mbali bana, wamefika tu kijiji cha pembeni pale, nikitoka spidi hapa na wakamata mara moja. Ndio nazungumza na nafsi yangu. Kaaba anasema faya laitani faalt, natamani wallahi ningefanya nilichokuwa nimekifikiria hichi, lakini sijakifanya. Yani sijaondoka wala kuwafuata kwamba nitawawahi. Ma faalt, sijafanya. Thumma lam yuqaddar dhalika li, kisha ikafikia sehemu sasa nikawa sikuandikiwa kabisa kushiriki katika vile vita. Fatafiqtu idha kharajtu fi nnasi ba'da khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahzununi anni la ara li uswa. Lakini nikawa sasa baada ya msafara kuwa umeondoka, nikawa nahuzunika ninapotoka mbele ya watu, yani msafara umeondoka sasa natoka mjini, mambo yalikuwa yakinihuzunisha baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Inni la ara li uswa, kila ninayoangalia sioni anayefanana na mimi. Akiangalia kuta watoto wadogo tu huko mjini, akiangalia kuta wanawake tu wanatembea, akiangalia kuta walemavu ndio ambao wanatembea, sawa, vipofu, viwete. Akiangalia watu wengine anakuta wanafiki wanaojulikana wale kila siku waendage wako. Sasa jamani, mimi ni peke yangu, sifanani na hawa watu. Kwa hiyo nahuzunika, naamua kurudi nyumbani, maana natembea mjini naonekana kwamba watu waliobakia yani hawafanani na mimi kutokana na ile hali ambayo waliokuwa nayo. Illa rajulan, sawa, nilikuwa siwaoni mjini, illa rajulan maghmusan alayhi fi nifaq, isipokuwa mtu ambaye ana tuhuma za unafiki, anafahamika, ndo namuona yuko mjini hajaenda vitani. Sasa hata mimi nimekuwa kama huyu, yani nimeacha kufuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekuwa kama huyu. Au rajulan mimman adhara Allahu ta'ala min ad-du'afa, au katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewasamehe miongoni mwa madhaifu, wazee, vikongwe, walemavu wa macho, walemavu wa miguu. Walam yadhkurni Rasulullahi hatta balagha Tabuk.
Na nilivyoelezewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kunitaja wala kuniulizia mpaka tulivyofika katika mji wa Tabuk. Sasa kwa nini aseme hivi Ka'b ibn Malik? Ka'b ibn Malik, ndugu zangu, ni sahaba wa karibu sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu anapokuwa ni mtu wa karibu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima Mtume atahisi fulani simuoni, kwa sababu ndo watu wako. Ka'b alikuwa ni msema mashairi na alikuwa katika yale mashairi anamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b ibn Malik katika vita vya Uhud ambavyo Waislamu walishindwa mwanzoni na mpaka ikatangazwa kwamba Mtume ameuawa. Waislamu waliposikia Mtume ameuawa wakatupa panga zao, wakaacha kupigana. Maana tunapigana nini sasa? Maana yake Mtume ashakufa. Ka'b ndo akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, akamwambia la la, lam yamut, hajakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kupiga kelele. Mtume akamwambia nyamaza. Kwa nini alimwambia nyamaza? Kwa sababu waache washirikina waelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Amekufa, apate hiyo fikra. Sasa huyu alikuwa ni mtu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema msafara umetoka Madina mpaka umefika Tabuk wiki mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam watembei moja kwa moja, wanalala, njiani, wanafika, wanapumzika, wanakula, wanaswali, wanazungumza, wanaondoka. Ni lazima akisema aina Kaab, yuko wapi Kaab? Lakini sasa mpaka tumefika Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaniulizia hata siku moja. Faqala wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk, siku moja amekaa na watu katika mji wa Tabuk ambao ndio wameshafika sasa, ndo akauliza akasema, ma faala Ka'b ibn Malik, kitu gani kimemzuia Ka'b ibn Malik? Hatumuoni Ka'b ibn Malik yuko wapi? Sawa eh? Faqala rajulun min Bani Salama, mtu mmoja katika ukoo wa Banu Salama akasema, ya Rasulullah, ye mtume wa Mwenyezi Mungu, habasahu burdahu wan nadharu fi atfaihi, kilichomzuia ni ule utanashati wake, usafi wake na kujiangalia na utanashati, yani hawezi kuja kwenye mavumbi na matatizo kama haya. Faqala lahu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, Muadh ibn Jabal akamwambia yule mtu, bi'sa ma qulta, maneno mabaya kabisa umeyazungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya Rasulullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma alimna alaihi illa khairan, sisi tunamfahamu Saad, hatujamfahamu isipokuwa ni mtu wa kheri. Sasa huyu bwana mwingine alitaka kumchoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu katika jamii wapo, anatanguliza dhana mbaya kuliko dhana njema kwa ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo Mtume anauliza Ka'b yuko wapi? Ah, ya Rasulullah, huyu bwana atakuja huko kwenye mavumbi huku shekhe, makoti yake na majoho yake yamemzuia, anajiangalia kwenye kioo tu sasa hivi, anajipenda sana. Haya maneno unapozungumza na kiongozi dhidi ya mwenzako, maana yake unafanya nini? Unamchafulia ile imaji yake, kitu ambacho sio kizuri kwa Muislamu kufanya hivi. Na ndio maana Muadh ibn Jabal hakutulia, akamwambia bisa ma qulta, umesema maneno mabaya sana. Na hivi ndio tabia Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Sio Islam, kuna tabia tunayo baadhi yetu. Unaweza kuwa sehemu watu wakawa wanamzungumza mtu mwingine ambaye wewe unamfahamu ni mtu mzuri, lakini wanamsema vibaya sana sana. Mimi hainihusu, sawa eh? Kwa nini mimi nimesema bwana? Mimi sijasema. Lakini wanamsema yule bwana yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Muislamu hutakiwi unyamaze. Utakwambia shekhe, umekosea. Mimi yule bwana namfahamu, ni mtu mwema, mtu mzuri. Unachofanya hivyo unafanya makosa, unamchafua ndugu yako. Sawa eh? Ah, wewe unamtia rafiki yako, sawa, lakini nimefikisha ujumbe wangu. Ndio Muislamu anatakiwa kufanya hivi. Lakini lau wangeamua kunyamaza kwa sababu mmoja katika maswahaba akamsema mwingine, ingekuwa wote wameshiriki katika hili jambo kwamba kweli alichokisema huyu bwana kuhusiana na Ka'b ni kweli kwamba kilichomzuia ni utanashati wake na umaridadi wake, lakini wale wanamjua ameshiriki katika vita vingi, yuko mstari wa mbele, kwa nini huyu amseme hivi? Kwa hiyo Muadh ibn Jabal akasema bi'sa ma qulta, umesema jambo baya. Wallahi ya Rasulullah, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, ma alimna alaihi illa khairan, hatujaelewa kutoka kwa Ka'b ibn Malik tabia zake isipokuwa ni masuala ya khairi. Fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam haja comment, akanyamaza. Fabainama huwa ala dhalik, wakati yuko katika hali hii, raa rajulan mubiyaddan yazulu bihi sarab, akaona vumbi linakuja kule mbali.
Kuna mtu anakuja. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kun Aba Khaythama, naomba huyu anayekuja awe ni Abu Khaythama. Ni mmoja katika watu ambao hawakuhudhuria katika vita. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kun? Kwa nini aseme naomba awe Kaab? Allahu aalam kwa nini alisema hivi, lakini akasema kun Aba Khaythama, natamani huyu anayekuja awe ni Aba Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari, na kweli alikuwa amekuja katika, amechelewa katika ule msafara, amekuja mwisho kabisa, ni Abu Khaythama al-Ansari, mtu wa Madina. Wa huwa alladhi tasaddaqa bisa'i tamri hina lamazahu almunafiqun, na huyu Abu Khaythama ni yule ambaye alitoa sadaka yake ya kibaba cha tende na wanafiki wakamsimanga na kumsema. Huyu ana kisa mashuhuri Abu Khaythama. Kisa hicho ni kile ambacho siku moja wamekuja Waislamu katika hali mbaya sana. Nadhani nilishawahi kuwazungumzia hapa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuangalia tu machozi yalikuwa yanamtoka, yani wamevaa nguo lakini wako uchi, shida, njaa, vumbi, wakimbizi. Huyu yeye hakutaka kuambiwa kitu chochote, huyu Abu Khaythama akaondoka zake msikitini kimya kimya, akaenda nyumbani kwake. Alikuwa na akiba yake ya kipishi ya tende, ndo akaibeba yote akaileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakubwa walivyoona, hata huyu jamaa tunamjua maskini kabisa, akaenda akachukua, ndo akatoka sasa kina Uthman, kina nani, kila mtu sasa kwenda kuleta vitu. Ikawa yeye sasa ameanzisha jambo zuri. Nadhani ndio maana ile man sanna fil islami sunnatan hasana, ameanzisha jambo zuri kwa maana ametoka amekwenda kuleta chakula pale nyumbani. Wale wote wakapata misaada na vitu vingine. Huyu ndo alikuwa mtu wa mwisho ambaye Mtume alitamani awe yeye, na kweli akawa ni yeye. Alivyoleta tende zile, wanafiki wakasema, yani wewe unakwenda nyumbani kwako tunafikiri umekwenda kuleta kitu cha maana, unakwenda kuleta kibaba cha tende. Nani anashida? Hawa watu wote watakula kibaba cha tende hawa? Watu wengine bwana. Yaani unajua katika jamii kuna watu aina hiyo. Sawa, mtu anaweza kutoa sadaka msikitini kitu, watu wakamsema yani wewe umeona huna kitu cha kutoa isipokuwa ni subhanallah, ndio alichonacho, alichojaliwa, kichi alichokitoa kinawezekana kina ukubwa zaidi kuliko mamilioni ambayo ungeyatoa wewe. Kuna watu wanadharau amali za watu wengine, michango ya watu wengine, anaona kwamba labda michango yake ni mikubwa, nafasi yake ni kubwa, lakini ukweli hizi ni sifa za kinafiki. Mtu yeyote anayetoa kitu chochote kwa Mwenyezi Mungu ni kizito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaangalia nia, haangalii ukubwa wa kitu, anaangalia ikhlas ulichokusudia katika kile kitu ambacho umekitoa. Kwa hiyo wanafiki walimsema huyu, na zilishuka aya kwa ajili ya kauli hiyo. Qala Ka'b, falamma balaghani anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafila min Tabuk hadarani bathi. Iliponifikia taarifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamaliza alichoendea katika mji wa Tabuk na sasa hivi anarudi kuja katika mji wa Madina, tayari huzuni yangu ikanirudia tena. Fatafiqtu atadhakkar alkadhiba, nikaanza kutafuta uongo kwamba Mtume akifika sallallahu alaihi wasallam mtamwambia nini, tamdanganya nini mpaka niamini. Wa aqul, na nikawa najiambia nafsi yangu, bima akhruju min sakhtihi ghadan, nitajiokoa vipi na hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho. Wastainu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahli, na nikawa nawaomba msaada ndugu zangu wote wenye mawazo mazuri na wafahamu kwamba jamani, niseme nini kesho, Mtume akija nitamwambia nini, nitatoa sababu gani kwa nini sikuhudhuria, nipeni ushauri. Sawa eh? Falamma qil, lakini iliposemwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad adalla qadiman, kwamba tayari ameshakurubia kuingia katika mji wa Madina, zaha anni albatil, ile batil yote ya maswala sio ya uongo, nitamdanganyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaondoka. Hatta araftu anni lan anju minhu bishai'in abada, mpaka nikaelewa kwamba mimi siwezi kuokoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikisema uongo. Kwa hiyo nikaweka azma kwamba lazima niseme ukweli. Faajma'tu sidqahu, nikaweka msimamo lazima nimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli, kwa nini mimi sikuhudhuria katika vile vita. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuja. Wa kana idha qadima min safarin badaa bil masjid, na ilikuwa ni kawaida na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akitoka safari yoyote haendi nyumbani kwanza, anakwenda msikitini.
Faraka fihi rak'atayn, anapiga rakaa mbili za sunna. Thumma jalasa linnas, kisha ndo anakaa anaanza kuzungumza taarifa za vita na safari yake kwa watu. Falamma fa'ala dhalik jaahu almukhallafun ya'tadhiruna ilayhi, alipofika akaswali akakaa, wakamwijia watu ambao hawakwenda vitani kama mimi, ya'tadhiruna ilayhi, wakimwomba radhi, Mtume tusamehe. Wayahlifuna lahu, na wakimwapia kwa Mwenyezi Mungu. Wakanu bid'an wa 80 rajulan, walikuwa kama watu 87 mpaka 89. Wanatoa udhuru, Mtume mimi sikwenda, unajua ilitokea dharura, Mtume mimi sikuja, unajua nilifanya, nilikuwa nimejipanga. Uongo wanaapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqabila minhum alaniyatahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali nyudhuru zao walizozitoa, akawakubalia. Wabayahum wastaghfara lahum, kisha akawaombea na msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sawa, hamna wasiwasi. Kila mtu akimwambia shida yake hakuna wasiwasi, Allah akufanyie wepesi na Allah akusamehe, nimekusikiliza, nimekukubalia. Mtu anakuja anasema uongo, nimekusamehe, nimekukubalia, nimekuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wawakala sarairahum ila Allah Ta'ala, lakini akaacha siri zao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mimi sijui yaliyomo katika vifua vyenu, mimi namwachia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna tatizo lolote. Hata jitu, mpaka nikawa nimekuja mimi. Fasallamtu, falamma sallamtu, nilipomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kumwambia assalamu alaikum ya Rasulullah, tabassama tabassuma almughdibi, akatabasamu tabasamu ya mtu aliyokasirika. Sawa, tabasamu, lakini tabasamu la mtu aliyokasirika, yani amenikasirikia. Thumma qal ta'al, kisha akanambia njoo. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadayhi, nikaendelea nikamsogelea mpaka nikawa nimekaa mbele yake. Faqala li, akanambia ma khallafaka, kitu gani kilichokufanya usije, kitu gani kilichofanya ubaki usihudhurie katika vita? Alam takun qad ibta'ta dhahrak, si ulikuwa umeshanunua kipando chako? Qal, akasema Kaab, qultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni wallahi, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau jalastu inda ghairika min ahli dunya, kama ningekuwa nimekaa mbele yako lakini sio wewe, nimekaa na watu wengine wa duniani huko, la raaitu anni saakhruju min sakhtihi bi'udhrin, ningetoka katika kikao kile kwa sababu yoyote ambayo ingekubalika. Sawa? Kwa sababu gani? Laqad u'titu jadalan, mimi nimepewa ufasaha wa kuzungumza na wa kukinaisha. Hakuna mtu nitakayezungumza naye nikamwambia mambo asikinai, atanikubalia tu. Lao ningekuwa nimekaa kwa mtu mwingine sio wewe, ningempa stori zingine, ningetoka hapa na angeniamini katika yale nitakayozungumza, lakini sio wewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Walakini wallahi, lakini mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad alimtu la in haddathtuka alyawma, naelewa kwamba kama leo nitakupa hadithi, nitakuhadithia wewe hadithun kadhbin, hadithi ya uongo, tarda bihi anni, ukaridhika na hiyo hadithi nitakayekuhadithia ya uongo hiyo, nitakasukasuka maneno nikakuelezea ukaridhika, naogopa la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayya, Mwenyezi Mungu atakujalia wewe unichukie, kwa sababu atakueleza kwamba huyo alikuwa anasema uongo. Hicho unachokiogopa Mwenyezi Mungu atakwambia na wewe utanichukia kwa sababu nimesema uongo. Kwa hiyo ni bora unichukie, lakini aniridhie nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sijasema uongo. Ni bora ukasirike, lakini nimridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kukuridhisha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu. Wewe nitakwambia ukweli, ukikasirika ukasirika, lakini Allah atakuwa ameridhia. Lakini nikikudanganya wewe utaridhika, Allah atakuwa amekasirika. Na Allah akikasirika atakufanya wewe unichukie, kwa sababu wewe ni mtume wake, atakwambia huyo muongo mchukie. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu. Subhanallah, ni msimamo mzuri wa Kiislamu, ni akida sahihi ya Muislamu, anatakiwa aelewe kwamba anatakiwa kuridhishwa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sisi wengine tunataka tuwaridhishe viongozi wetu, sijui mabosi wetu, sijui nani akufurahie, lakini kwa hesabu ya nani? Ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ameshindwa kumridhisha mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Wa in haddathtuka haditha sidqin, lakini kama nitakuelezea maneno ya kweli, tajidu alayya fihi anni la arju fihi uqba Allah, ambayo utayakuta katika nafsi yako, yani yatakuudhi katika nafsi yako. Inni la arju fihi uqba Allah, Mimi natarajia katika maneno ya ukweli nitakayokuambia, natarajia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ma kana li min udhr, na kueleza Mtume wa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mimi sikuwa na udhuru wowote. Yani sikuja katika vita, sina udhuru wowote wa kujitetea. Wallahi ma kuntu qatu aqwa, sijawahi kuwa na nguvu kama niliokuwa naye wakati huu. Wala aisara minni, wala sikuwa na wepesi kama niliokuwa nao katika zama hizi. Hina takhallaftu ank, pale ambapo niliacha kufuatana na wewe katika safari yako. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma hadha faqad sadaq, huyu ndugu yetu amezungumza ukweli. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, basi simama, ondoka mpaka Mwenyezi Mungu atakapoteremsha hukumu yako kwako wewe. Baada ya kuondoka anasema wasara rijalu min bani Salama fattabauni, watu kutoka katika kabila ya Bi Salama wakanifuata. Faqalu li, wakanambia, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban, wallahi tunaapa hatujawahi kukujua wewe kwamba unafanya madhambi au umefanya makosa ya aina yoyote. Kabla hadha, kabla ya dhambi hii uliyoifanya. Laqad ajazta fi an la takuna i'tadharta ila rasulillah, kwa nini umeshindwa kutafuta udhuru hata wa uongo tu ukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini wewe hujawahi kufanya makosa huko nyuma, ili kosa lako la kwanza, kwa nini usitafute uongo tu ukatoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bima atadharta ilayhi almukhallafun, wako ndugu zako waliotangulia kabla ya kuja wewe wamemwambia Mtume maneno mengi ya uongo, sawa? Faqad kana kafika dhanbak, ilikuwa inakutosha dhambi yako uliyoifanya. Istighfaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lak, wale waliotangulia walikuwa wakisema uongo wao, Mtume anasema Mwenyezi Mungu awasamee, Mwenyezi Mungu awasamee. Na wewe ungesema uongo, angekwambia Mwenyezi Mungu akusamee, tayari umeshasamehewa, Mtume amekuambia maghfira. Kwa nini unajiingiza katika matatizo, unajifanya mkweli sana na hivi na hivi, unajaribia sifa yako, unajaribia nani yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qal, akasema Kaab sasa, fa wallahi ma zalu yuannibuni, wakaendelea kunisimanga kunisema, hata aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikakaribia nirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ukadhiba nafsi, nikasema ya Rasulullah, nilivyokuambia sina udhuru nilikuwa nasema uongo, nisikilize vizuri sasa, nianze kutoa uongo ambao wamenifundisha wao. Sawa, nafsi yangu imeshaanza kukinai kwa sababu watu wamemfuata wanamshawishi. Thumma qultu lahum, kisha nikawaambia, hal laqiya hadha ma'i min ahad, katika hawa watu waliokuja hawa 80 na ngapi wametoa udhuru wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakubaliwa na akawaombea na dua ya maghfira, kuna mtu ambaye amefanya kama nilivyofanya mimi? Qalu naam, akasema ndio, wapo ambao wamejifanya wakweli kama wewe. Laqiyahu ma'aka rajulani, kama iliyokupata wewe yamewapata watu wawili. Qala mithla ma qult, walisema kama ulivyosema hivi hivi, mtafikiri mmefundishana. Waqila lahuma mithla ma qila laka, na wakaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondokeni kama ulivyoambiwa wewe. Qala qultu, nikasema nikawaambia wale watu, man huma, hawa watu ni kina nani waliosema kama nilivyosema mimi? Qalu Murara ibn Rabi'a al-Amri, sahaba anaitwa Murara ibn Rabi'a, wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi, na Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Qal fadhakaru li rajulaini salihain, hawa watu waliowataja ni watu wema. Qad shahida Badra, wamehudhuria na wamepigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr. Fihima uswa, hawa ndio natakiwa mimi niwe mfano wao. Pale sasa nikafanya nini? Famadhaitu hina dhakarahuma li, nikachukua msimamo wangu kwamba sirudi nyuma, nilichokisema ni sahihi na siwezi tena kurudi kumdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaondoka na njia yangu kwa kungojea amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, hii hadithi ni ndefu, ni hadithi muhimu kwa kwetu kuifahamu, ina mafundisho mengi. Nimejaribu kwenda nayo haraka haraka kuelezea kama historia, lakini inshallah baadaye tutakuja kupata nafasi ya kukaa na kutoa mazingatio ambaye yanatokana na hadithi hii tukayooanisha na maisha yetu ambayo tunaishi kama Waislamu. Hivyo kwa sababu ya muda na niliwaahidi kwamba tutatoa fursa kidogo ya maswali, inshallah tukaribishe maswali na tutaendelea na hii darsa katika siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu akijalia, kumalizia hadithi hii na yale ambayo yanapatikana katika hadithi. Karibuni sana.